Penzi la Binti wa Kizungu. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H. Kigoe. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0766 41 68 62. Facebook Amani Kigo Time, Instagram Kigo Time underscore ninja na email amanikigoe@gmail.com. Unaweza kuipata simulizi hii kwa haraka zaidi kupitia SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Lakini ni kujuze tu ya kwamba Simulizi Mix unapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Karibu katika sehemu ya 10. Msikilizaji, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Eva pamoja na Kasimu wanapanga mipango kwa ajili ya kuweza kukutana. Je, nini kitakachokwenda kutokea huko? Basi karibu sana katika mwendelezo wa hii simulizi ikiwa ni sehemu ya 10. Bado hujaniambia Eva, ilikuwaje mpaka ndoa yako ikavunjika? Kasimu alimuuliza Eva wakiwa wako pembezoni ya mto wamekaa.
Sikuwa tayari kuingiliwa kimwili na mwanaume yeyote yule tangu nilipoachana na wewe.
Lakini yule alikuwa ni mumeo wa ndoa.
Nafahamu, lakini hakuwepo moyoni mwangu. Sikumridhia mimi, bali wazazi wangu ndiye ambaye walikuwa wamemuelewa. Mimi sikumuelewa kabisa.
Haikuwa rahisi hivyo unachonielezea. Mimi siwezi kukuamini ujue.
Najua Kasimu itakuwa ngumu sana kunielewa, lakini ukweli ndio huo. Na ndoa yetu ilikuja kuvunjika pale alipoamua sasa kunilazimisha kinguvu kufanya naye mapenzi. Nilishindwa kuvumilia, nikaamua kwenda kumshtaki kwamba amenibaka. Na alikuwa akinilazimisha kufanya naye mapenzi hata kama sikuwa na hisia naye.
Ina maana ulienda kuzungumza uongo, si ndio?
Uongo uliokuwa na ukweli ndani yake.
Ulishawahi kuona wapi mtu akabakwa na mumewe?
Unaelewa maana ya kubakwa? Kubakwa ni kitendo cha kumuingilia mtu kwa lazima bila ridhaa yake. Haijalishi ni mumeo, mpenzi wako ama mtu usiyemfahamu.
Haya, sawa, nimekuelewa. Una mpango gani Eva?
Nataka kuishi na wewe.
Unasema?
Nataka kuishi na wewe.
Vipi kuhusu wazazi wako?
Hatuna tena pingamizi. Babangu ndiye aliyekuwa hataki kukuona na ameshafariki baada ya kuugua kwa muda mrefu ugonjwa wa saratani ya mapafu. Amebaki mama tu. Yeye amedai hataki kusikia masuala ya ndoa yangu wala nini. Anadai chochote nitakachoamua basi ndicho hicho atakachokifuata yeye.
Unadhani ni vyepesi kama unavyosema wewe?
Kwa nini unaniuliza maswali mengi yasiyokuwa na msingi? Au mimi fanya vibaya kukusubiria kwa muda wote huu? Sema kama wewe hunitaki nijue moja. Nimefanya kila njia kuivunja ndoa yangu ili mradi nikusubirie wewe. Halafu wewe leo hii unaanza kunihoji. Kama hutaki niambie basi Kasimu.
Eva alizungumza kwa jaziba huku akilia na kuwafanya hata watu waliokuwa wakipita karibu yao washtuke na kugeuka kuwatazama. Sina maana hiyo Eva.
Sasa unamaanisha kitu gani?
Hebu basi kaa chini tuongee vizuri.
Niambie kwanza, unanipenda ama?
Ndio nakupenda. Pale pale Eva akakumbatiana na Kasimu, kisha wakaanza kunyonyana ulimi, huku kila mmoja akiwa na hamu na mwenzie, maana ni muda mrefu sana walikuwa hawajakutana. Waliendelea kufanya vile mpaka pale Kasimu alipomtoa Eva mwilini mwake na kuanza kutazamana.
Nakuomba sana safari hii Kasimu, usije kwenda mbali na mimi.
Usijali, nitakuwa nawe kuanzia leo mpaka kesho, maana you still the one kwenye maisha yangu.
Sure?
Ndio, niamini nitakuwa na wewe milele daima. Naam, Kasimu alijibu huku akikumbatiana na Eva. Oya, kwani wewe umemwamini yule demu? Naam, alionekana Kole akimuuliza rafiki yake Kasimu. Ndio, kwa sababu siku zote amekuwa akiniambia ukweli. Ukweli? Ukweli gani aliwahi kukwambia wewe? Mbona alikudanganya ya kwamba anakupenda wewe tu na mwisho wa siku akaja kuolewa na mwanaume mwingine? Kole aliendelea kumuuliza Kasimu huku akiwa anaendesha gari kuelekea kwa kina Eva. Hakuwa yeye. Kumbe alikuwa nani? Wewe mbona univuruga Kasimu? Wazazi wake. Mbona unajibu shoti bana kwamba sasa hivi wazazi wake hawapo, si ndio? Unajua Kole una maswali mengi. Kwa sababu napenda furaha yako kaka. Basi acha niwe naye kama unapenda furaha yangu. Kole alishindwa kuzungumza, alibaki kumtazama Kasimu kwa muda huku akiendelea kuendesha gari lake, maana alihisi kama rafiki yake amechanganyikiwa. Kaka, bado uko sawa wewe? Kole aliongea na gari ikiwa iko getini kwa kina Eva. Kasimu alishia kumtazama Kole bila kuzungumza chochote, huku akiwa anampatia ishara ya kwamba watulie wakasikilize walichoitiwa na Eva. Baada ya kukaguliwa, gari iliruhusiwa kuingia ndani na taratibu ikaenda kupaki kwenye eneo maalum. Kisha wanaume wakashuka huku wakiwa wanatazama mazingira ya ile nyumba. Mazingira ya ile nyumba yalikuwa yamebadilika sana, japo mjengo ulikuwa bado unang'aa kama zamani, lakini kiukweli nyumba ilikuwa imepoa sana. Taratibu walikwenda hadi mlangoni na kubofya kengele, kisha mlango ukaja kufunguliwa na mhudumu wa ndani. Hai. Kole alianza kusalimia.
Hai,
yule mhudumu alijibu huku akiwa anawashangaa. Sorry, we need to meet with somebody Eva.
Oh, welcome, come in,
alizungumza yule dada huku akitangulia kuingia ndani na kina Kasimu wakawa wanamfuata kwa nyuma. Waliongozwa hadi eneo maalum la kupumzikia, kisha wakakaribishwa kukaa pale na yule mhudumu akaenda kumfuata mhusika ili waje wazungumze naye. Wakati wakiwa wanamsubiria Eva aje, mara akatokea mama yake na Eva akiwa anatoka jikoni kuchukua juisi na kukutana nao. Kwanza walibaki wakishangaana, maana Kole na yule mama wanafahamiana sana kutokana na ukaribu wa mama yake Eva na mama yake Kole. Hatimaye leo mmerudi tena eh? Mama Eva aliuliza na kumfanya Kasimu kama kuingiwa na wasiwasi. Ndiyo mama, Kole alijibu huku akitaka kusimama.
Hapana, unaweza kukaa tu.
Huku akienda kukaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya kina Kasimu. Walisalimiana, lakini Kasimu alionekana hayuko sawa. Alikuwa mwenye wasiwasi sana juu ya yule mama mzazi wa Eva, maana moto wake anaujua ile siku ya kwanza walipokuja kwenye siku ya kuzaliwa ya Eva.
Nadhani kila kitu Eva amekwisha kueleza Kasimu.
Ndiyo mama.
Umeamua nini?
Kasimu aliganda huku akimtazama Kole, maana alihisi hata alichotaka kukiongea amekisahau. Kaka, unaulizwa wewe.
Mbona hujiamini Kasimu?
Ah,
Me your decision.
I agree.
Sure?
Yeah.
Kwa nini una wasiwasi?
Sina wasiwasi mama, kwa sababu nampenda sana Eva. Na kwa nini niwe na wasiwasi na wakati nilichokuwa nakitaka na kukisubiria kwa muda mrefu ndicho kinachokwenda kutimia? Alisita Kasim baada ya kubonyezwa na Kole, maana mtoto wa kiume alitaka kuanza kufunguka kuzungumza mbele ya yule mama. Unaambiwa uoga wakati mwingine hukufanya mtu ushinde kuongea, lakini wakati mwingine unaweza ukakufanya uzungumze kupitiliza na hata kile ambacho hukuulizwa. Sasa ndicho kilichokuwa kinamkuta huyu bwana Kasimu kwa yule mwanamama. Na mama yake Eva alimtega makusudi kumuuliza kwa nini una wasiwasi, ili kusudi amfanye yuko huru azungumze, akosee hata kidogo, amwoshe moto. Lakini kijana Kole akawa amemshtukia mchezo, ikambidi amtulize rafiki yake kwa kumtaka nyamaze.
Okay.
Let us see. Huku akikaa vyema baada ya kumwona mwanae anakuja walipo. Eva alifika walikokuwa kina Kasimu wakizungumza na mama yake, kisha na yeye akakaa pembeni yao. Kila kitu kiko sawa, mama yake Eva alizungumza akiwa anamtazama mwanae.
Na mimi nimeshamaliza kila kitu mama,
Eva alizungumza huku akiwa anamtazama mama yake.
Haya, sawa. Sasa Bwana Kasimu, nimekuita hapa ili uje na rafiki kama shahidi wa hili swala.
Mama yake Eva alizungumza akitoa baadhi ya makaratasi kama mkataba. Kole alibaki kutazamana na Kasimu huku akiwa wanashangaa ni kitu gani kinachotaka kwenda kutokea mahala pale.
Msiogope, ni jambo la kawaida sana,
alisema mama yake na Eva huku akiwa anaendelea kuyafunuafunua yale makaratasi na kuyapanga vizuri pale mezani. Kaka Kasimu, relax, alisikika Kole akizungumza kwa sauti ndogo ya kunong'ona huku akimtazama Kasimu.
Mimi nimekubali binti yangu awe na wewe, lakini kwa masharti haya.
Alinyoosha vidole vyake viwili hewani huku akiwa anamtazama Kasimu. Watu wote watatu waliosalia walibaki kumtazama bi mkubwa alivyokuwa na unguruma mbele yao na makaratasi yake pale mezani.
Kwanza, kabla ya yote, ninahitaji binti yangu uende naye kwenu kwa wazazi wako wakaridhie hili swala. Alafu baada ya hapo ndipo uje mfanye mpango wa sherehe. Pili, yote hayo mtafanya, lakini nitakuwa nimekusainisha wewe kwenye mkataba ambao nakukabidhi binti yangu, na ole wako baya limkute, basi ujue mzigo mzima utaubeba wewe.
Alizungumza mama yake Eva kisha akatulia kwa muda akinywa juisi yake ya matunda. Muda huo Kasimu alibaki kutazamana na wenzake kisha akamtazama Eva aliyempatia ishara kutokujali ni mambo ya kawaida.
Jambo la tatu, Kasimu, nitawakabidhi robo ya mali zangu kwa ajili ya kuanza maisha yenu ya ndoa.
Mama yake Eva alimalizia kwa kumtazama Kasimu usoni. Watu walikaa kimya na kubaki wakitazamana usoni bila hata ya kuzungumza, maana lile swala lilikuwa ni swala zito na hakuna aliyetarajia kati ya Kasimu na Kole kama kuna kitu kama kile kitatokea.
Umekubaliana na hayo?
Kabla Kasimu hajajibu alidakiwa na Kole.
Ya, unaweza kutupatia muda wa kujadiliana kupitia mkataba? Kingine, kwa nini umeamua kufanya hivyo na wakati haya ni masuala ya watu wawili waliopendana? Kole mwanangu, Nafahamu yote hayo, ila kitu ambacho hukifahamu ni kwamba hata mimi nampenda binti yangu. Inakuwaje namkabidhi kwa mtu kutoka mbali na hapa bila kujua wapi alipotoka na bila mkataba?
Naomba mimi nisimame kama mdhamini wake.
Alafu iweje?
Tuondoe huo mkataba mama. Mama yake Eva alikaa kimya huku akimtazama Kole kwa umakini na mwisho akamtazama Eva aliyekuwa ametulia akisikilizia kitakachoamuliwa.
Kole, kwa sababu ya ukubwa wa familia yako. Ama sikuelewi.
Mama, hapa nipo mimi, yani havihusiani na familia yangu, hapa niko mimi. Sawa, nimekuelewa. Mama yake Eva alikusanya ile mikataba na kumkabidhi mhudumu wake aliyekuwa amesimama nyuma yake. Kaka, umekubaliana nalo? Asante sana Kole, nimekubali. Haya mama, kila kitu kimekwisha. Kasimu amekubali. Eva, unaweza kwenda naye ukamwonyeshe nyumba yenu na baadhi ya mali zenu, huku nikiwa naandaa safari yenu ya kwenda Tanzania. Naam. Eva alionekana kufurahia sana lile jambo, kisha akasimama na kwenda kumkumbatia Kasimu huku akitokwa na machozi ya furaha. Kwanza hawakutaka kupoteza muda, pale pale wakaanza kuchapana mabusu yaliyomfanya Kole abaki akisikitika huku akiwa anatoka nje ya nyumba.
Una akili sana wewe kijana,
Mama yake Eva alizungumza huku akiwa anatoka nje na Kole. Kawaida madam. Baada ya kumalizana na mambo ya Kasimu na Eva, waliingia kwenye gari ya Eva ili kusudi kwenda walikokuwa wanatakiwa kwenda, huku nyuma wakifuatiwa na karibu na gari ya Kole. Naam. Baada ya miezi miwili kukamilika, Kasimu na Eva walifunga safari ya kurudi Tanzania. Na dhumuni kubwa la kwenda na Eva ni kwa ajili ya kwenda kumtambulisha kwa mama yake ili kusudi na yeye atoe idhini. Kwa upande wa Eva alikuwa mwenye furaha kwa sababu alijua anakwenda kukamilisha jambo lake alilokuwa akililia kwa muda mrefu. Ndege ikatua kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere kwenye jiji la Dar es Salaam, huku Eva akiwa anakaribishwa na mandhari ya joto kwenye hili jiji. Hakika moyo wake ulikuwa unawaka moto na kulipuka kwa furaha, akijua sasa anakwenda kumaliza kila kitu na Kasimu kuwa wake wa milele. Walishuka kwenye ndege kisha wakaenda kuchukua taksi. Lakini huko njiani, wakati wanatoka uwanja wa ndege, mashabiki wa timu ya Simba walikuwa wakimshangilia sana Kasimu na wengi wakiwa wanamuomba selfie. Eva akawa amebaki na mshangao kwa sababu hakuwa anajua kama Kasimu ni mtu maarufu pindi anapokuwa nchini Tanzania. Samahani kiungo fundi, alisikika mwandishi wa habari mmoja akihitaji kufanya mahojiano naye. Wasikilize. Eva alimpatia idhini Kasimu ya kuzungumza na waandishi wa habari. Tunaona sasa umerejea kwenye hali yako ya kawaida. Unawaambia nini mashabiki zako? Mimi nipo poa na nimepona. Kikubwa wawe na subra kwa sababu kila kitu kina muda wake. Vipi Kasimu, tukutarajia utarudi kwenye timu yako ambayo walivunja mkataba baada ya kupata majeraha ya muda mrefu? Ndiyo, maana ndio maana nikasema tuwe tuna subira. Haya mambo sio ya kuyaamua ndani ya muda mfupi. Unasemaje Kasimu kwa sasa kuhusu hali yako? Niko sawa, nimepona, japo bado na tumikia muda ambao natakiwa kuuguza jeraha langu ili nipone kikamilifu. Sema kwa sasa naendelea na mazoezi mepesi mepesi ili kuiweka misuli yangu sawa, na pindi nitakapoanza mazoezi magumu niwe niko vizuri zaidi. Kwa muda gani tusubirie? Wiki 8 baadaye. Na vipi kuhusu ulioongozana naye? Hilo ni swala langu private, alijibu Kasimu huku akiondoka zake kuingia kwenye gari.
Waandishi wa habari walionekana kulipiga picha lile gari alilopanda Kasimu na Eva, huku wengine wakiendelea kurekodi maongezi ya mashabiki waliokuwa wakipiga kelele kwa kulitaja jina la Kasimu kwa hisia sana. Naam, safari ya Kasimu na Eva ilikwenda kuishia nyumbani kwa Kasimu, na bahati nzuri walimkuta mama yake na Kasimu ametoka. Alikuwepo nyumbani yule mdada wa kazi, na yeye akawapokea wageni kama ilivyokuwa kawaida. Waliingia ndani huku Kasimu akionekana mwenye kutembea kawaida kabisa. Unaweza sema hakuwahi kuvunjika mguu licha ya kuwa alikuwa anaendelea na matibabu ya mazoezi. Mama amekwenda wapi?
Ametoka, amesema amekwenda kufuatilia mambo yake,
alijibu yule mdada wa kazi.
Wow. Nice house,
alisikika Eva akijisemea huku akiwa anaitazama ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba kubwa kwa kiasi chake, tena ukizingatia alijenga kipindi kile ndio anasajiliwa na timu ya Simba. Kwa hiyo alipewa pesa nyingi zilizomfanya aweze kuijenga hiyo nyumba kubwa ya ghorofa moja na ya kisasa kabisa. Okay, follow me, alisikika Kasimu akimweleza Eva huku akielekea kwenye ngazi. Eva kwa furaha sana alianza kumfuata Kasimu kupandisha zile ngazi, huku wakiwa wanaendelea kuzungumza na mdada wa kazi akiwa anawatazama tu bila kuzungumza chochote. Walikwenda hadi kwenye chumba cha Kasimu kisha wakaingia na kuanza kupanga panga vitu. Hiki ndicho kitakachokuwa chumba chetu kwa muda wote tutakaokuwa hapa nyumbani.
Nimepapenda,
Eva alijibu akiwa anajilaza kifuani mwa Kasimu. Naam. Basi waliendelea na mazungumzo huku kila mmoja akiwa na mpetipeti mwenzake ili mradi tu wafurahie uwepo wa mahala pale. Wakati wakiwa wanaendelea na maongezi yao, ndipo waliposikia geti linafunguliwa na Kasimu alipochungulia dirishani alifanikiwa kuona gari ya mama yake ikiingia. Mama amefika.
Wow,
alizungumza Kasimu huku akiwa anajinyanyua kitandani. Eva aliitikia kwa furaha sana akiwa anatafuta baadhi ya kanga alizopewa na Kasimu ili ajifunge na nyingine ajitande. Kasimu alifanya hivyo ili kumfanya Eva ajistili na awe kwenye muonekano mzuri mbele ya wamama wa Kiafrika. Nadhani kila mmoja anafahamu wamama wa Kiafrika wanavyotaka wakwe zao wawe. Sasa wewe nenda na mchumba wako kwenu, alafu tuvalie visiketi ama visuruali. Ndugu yangu, jua hapo ndoa hakuna, na kama ukijifanya kulazimisha sana eti umempenda, tarajia kupewa radhi ama laana na wazazi wako. Eva, tunaweza kwenda kuonana naye? Kasimu alimuuliza Eva huku akiwa anamtengeneza ushungi wake kichwani.
Kwani nimetokea vizuri?
Ndio, umekuwa African Queen from Singida ama kule Rwanda.
Unanitania?
Hapana, you looking good my wife to be. Naam, alisema Kasimu kisha akambusu Eva kwenye paji la uso na kumfungulia mlango. Walianza kuongozana bwana kwenda kwenye ngazi za kushukia varandani ili kusudi wakutane na mama yake Kasimu. Walifanikiwa kushuka hadi varandani na kumkuta mama yake akiwa anazungumza na dada wa kazi. Kwanza Kasimu alipomwona mama yake alianza kutabasamu kwa furaha na kuanza kutembea kwa kurukaruka akimuonesha mama yake ya kwamba amepona mguu wake. Mama yake alibaki akimshangaa mwanae huku akiwa anatabasamu kwa furaha na kwenda kumkumbatia. Walikumbatiana kwa muda huku kila mmoja akiwa mwenye sura ya furaha, maana waliachana kwa muda kidogo, na wakati wanaachana Kasimu alikuwa yupo kwenye matatizo ya mguu. Wakati wanaendelea kukumbatiana ndipo mama yake na Kasimu alipomwona Eva amejifunika kanga huku akiwa anamwonea aibu.
Huyu naye hivi nani huyu?
Anaitwa Eva.
Eva? Ni mzungu?
Ndiyo mama, anatokea Uingereza.
How are you? I'm fine, mom.
Wow, you're looking good in African culture.
Oh, thank you, mom. Who is she and why she is here?
Mama yake na Kasimu aliuliza akiwa amemgeukia mwanae. Msikilizaji, kwa kifupi, huyu mama yake na Kasimu alikuwa yuko vizuri kwenye lugha ya Kiingereza kwa maana alikuwa mwalimu kama unakumbuka vizuri pale mwanzoni wakati tunaanza historia ya Kasimu. Kwa hiyo yeye swala la kung'amua Kiingereza kwake haikuwa shida kwa sababu alikuwa yuko vizuri kweli kweli. Mom, she's my girlfriend and my fiance.
Eh?
Mchumba wako, mpenzi wako. Kumbuka huyu ni mzungu. Lakini sio tatizo mama, kwa sababu ni msichana ambaye ninampenda. Weka simu hiyo. Hebu njoo kwanza kutuzungumze. Mama yake alimshika Kasimu mkono na kwenda kuzungumza naye pembeni na kumfanya Eva abaki akiwatizama kwa mshangao.
Hivi, we Kasimu, una wazimu wewe?
Kwa nini mama?
Kweli unaenda kuoa mzungu? Halafu huyu si ndio uliwahi kuniambia habari zake ama sio yeye?
Ndio yeye mama. Lakini unajua mama,
Wewe, hebu kuwa mwanaume imara mwanangu. Nilijua nimezaa gentleman. Kumbe unayumbishwa yumbishwa tu hivyo kwenye mahusiano. Haya, kiko wapi? Uko wapi ujasiri niliokuwa nakufundisha mwanangu?
Lakini mama, sasa hivi sio mke wa mtu.
Wewe una wazimu wewe, sio bure. Wewe ulisema ameolewa huyu ama?
Ndio aliolewa, lakini haikuwa idhini yake, alilazimishwa na wazazi wake na bado akavunja ndoa yake kwa sababu yangu, na ndio maana leo hii yuko hapa akihitaji baraka zako mama.
Kama ni hivyo, basi jua ipo siku atavunja hata ndoa yako ili akaolewe na mtu mwingine ambaye atampenda kuliko wewe.
Alizungumza mama yake na Kasimu huku akiachana na Kasimu na kwenda alikokuwa amesimama Eva.
We binti, nisikilize. Nimesema siko tayari kukubali huo upumbavu wako. Sijui tunaelewana?
Naam, aliongea kwa jazba na kumfanya hata Eva abaki akishangaa. Msikilizaji, nini kitakachoendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram.